Hi guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian na leo tuko na Jackson 254, tuko na The Ivano TV na tuko na Lucy Daniel. So before tuanzie, acha wajiintroduce kwanza. Lucy.
Okay, my name is Lucy Daniel. Yeah, welcome guys.
Thank you guys. My name's naitwa Jackson 254. Thank you guys. Pale YouTube na TikTok najiita Jackson wa ukweli. Thank you guys.
Okay, guys, me I'm the Ivano TV, karibuni sana.
Okay, so guys, leo tunaongelea topic ya tunaongea about ex Gulf au wasichana wametoka maybe Saudi, Dubai, Qatar wakarudi Kenya. Kuna vile tumenotice that au wasichana wamerudi Kenya ma ex Gulf, kuna venye wanatumika sana kuibia Wakenya wako Gulf. Wengi wao wajui, maybe sometimes wanajua, but tunataka kuongelea hiyo topic na hiyo issue, ndo kama wewe unatoka Saudi unarudi Kenya usijipate kwa hiyo mtego, usijipate kwa mtego ya kutumika na watu kuibia Wakenya wenzako. Yeah.
Yeah, sure. That's a nice topic because the moment uko huku watu wengi wanapatanga hiyo chance, like tuseme nyumbani kuna watu wenye wanajua ulienda majuu and of course tuseme watu wengi wenye wako kwa mtandao kama mimi, watu wengi wanajua niko Iraq, so watu wengi watakuwa wananitrust. So hata nikienda nyumbani niambie watu niko na connection, mnaweza nipatia kitu kidogo, watu watajua si Lucy alikuwa Iraq, aweza akatudanganya. So watu wengi wametake that advantage. Unapata mtu anaenda nyumbani, mtu hata ana connection na any agent, anaenda anaanza kudanganya watu na anaenda na wanaanza kuibia watu. So it's a nice topic.
Okay guys, kama vile Lucy amesema, this is a very nice topic na especially nimekam realize sahii world mahali imefika siku hizi watu wameacha kufanya kazi wameanza kupeana ma advertisement kwa ma TV kama kitambo na kwa maredio. Siku hizi watu wameanza kutarget hawa watu wenye wako kwa media, ma social medias, especially kwanza hii TikTok na Facebook. Watu sahii wanatumia, wanaangalia wale watu wenye wako na followers wengi sana, na unajua wakati mtu anakuja hata akiwa na nini, akiwa na scam, anataka kuscam watu, hauwezi jua yeye anakujanga na kuingiza kwa shida, na wewe ukiangalia wewe ndio ugain hao followers ili kuchukua muda mrefu sana, na wale ma followers ndio walikutrust, ndio kwa maana wakakufollow kwa sababu wanakuaminia. So these people wanakuja wanakutumia wewe, na ni kitu imehappen kabisa, watu wameibiwa kupitia hawa ma influencers, unaona, na hao watu ni wa innocent, hawa influencers ni innocent, hawajui nini inaendelea. This is the reason why tumesema leo wacha tuongelelee, ndio ili watu waweze kuchanuka na waweze kujua ile mambo ina happen saa hii kwa social media. Thank you.
So guys, I'm the Ivano TV na guys, hii kitu ni ukweli na si eti imekuwa watu wameoshwa. Watu wameoshwa in the name of ati huyu ni TikTok influencer mkubwa anajulikana, najua haezi scam watu. Imagine like for me nalaumu wenye wanatumika na wenye wanatumiwa, kwa sababu wote wanafaa kufungua macho. Cause I don't think mtu anakuja anakuambia ati kwenda Canada unahitaji commission ya 20K. How? Hata kama wewe ni TikTok influencer, ebu fikiria mara mbili. Juu there is no way utaniambia ati kwenda Canada ni 20K. How now? Wachani niwaambie by the way, watu wenye wako TikTok. Juu watu wanaona pale Susan Eliana ako na followers wengi na anajua mambo za Gulf, maybe maybe utaona watu juu watu saa hii watu wako na queue. Kenya saa hii kumekauka, watu watakuja wakuambia, unajua mi nauza mashamba, mimi ni agent, Nataka uniadvertisie, nikipata client nitakuwa nakupea this amount of money, eh? Tunapeleka watu Canada, Germany, Australia, UK, you know?
Ukiniletea customer mmoja nitakuwa nakupea some amount of money, eh? Wanataka hao watu ujue, wanataka kukuharibia ako ka brand kako, watu watakuharibia, utaanza kuitwa mwizi, my friend. Kwa hivyo wenye wanatumika kuadvertise vitu, be very careful. Hata mliona Karangu Muraya na akina Mungai Eve walikuwa wanauza mashamba, sijui hiyo kampuni sijui ilikuwa inaitwa aje, wali Lesent waliexposiwa, pesa za watu zilienda hivyo mpaka waleo hawajawahi rudishiwa.
Let's see.
Kwa hivyo you guys play smart, that is what I can tell you guys. Yeah.
Okay, mimi kwangu wenye mnarudi Kenya, ukitoka Saudi umerudi Kenya, kitu ya kwanza wachana na mambo ya kukua influencer. You know nothing about kukua influencer. Umetoka kwa Mwarabu, we ni wale watu tulichukuliwa kishagi letwa Saudi. Sasa umekuja aje Saudi ukakuwa influencer? First of all, hii social media kama TikTok, YouTube, IG, Facebook umezijulia ukiwa Saudi. Before ukuwe influencer, make sure umerudi Kenya umekuwa exposed sana, si kwa nyumba ya Mwarabu. Rudi Kenya, make sure uko exposed sana, umejua vitu mingi, umejua that nikikuwa influencer nahitaji kujua this and that before. And then ukienda ku advertise, first of all, sijui mna to let down nyinyi na mko na ujinga. Mtu umetoka Saudi, wakati uko hapa Saudi agent anakuignore, anakubluetick, ukiwa na shida zaidi ukimsumbua anakuweka block. Ni nini kinakutoa hapa Saudi kikupeleke kwa ofisi yake uanze kutafutia watu kazi, na huyo alikudisappoint once? What makes you think agent mwenye alikudisappoint ukimpea mtu atakuwa mzuri? Second, umetoka Saudi umerudi Kenya, ni hii Saudi umekuja ukachota ujinga ama kumeenda aje? We ulikuja bure, free of charge, hukulipa kukuja Saudi, and then unakuja hapo unaenda kwa agent anakuambia eti nitafutie watu walipe commission ya 20K niwapeleke Saudi kazi ya caregiver. Wakati umekuwa Saudi hizo miaka 2, umeona wapi caregiver Saudi kwa nyumba ya Mwarabu? Manake huku sisi wenye tuko huku, kama mimi contract yangu imeandikwa mimi ni cleaner, but nafanyanga kila kitu. Hivyo ndivyo wanafanyanga, so long as umekuja na contract ya sponsor. So wenye mnarudi Kenya, tafadhali jaribuni kwanza kujua hizi mambo, manake mtu umetoka hapa Saudi utarudi Kenya uitwe mwizi. Wakati huyo mtu amekutumia kuibia watu, ameenda pale amelipana kwa gava, amelipa taxi, we hujalipa. The moment utaleta mtu Gulf ama upeleke mtu hizo Canada, munapelekana na 20K, aende aachwe kwa airport ya Canada, and then huyo mtu happen kurudi Kenya achukue lawyer akushtaki, we ndo utafungwa, agent atafungwa. Agent hayuko, agent already ameongana kwa serikali. We uko na pesa gani ya kwenda kujisimamia kwa koti ujitetee? You know hizi vitu mnafanya hapo, lakini DCI wanafuatilia. Msichana akuja akufe Saudi ama aupigwe aumizwe, na niwe ulimleta na ofisi ingine hapo fake. DCI hawezi enda kwa ofisi, atakuja kwako. Swali ya kwanza, uko na license? Ya pili, unalipanga wapi taxi ndio upeleke watu Saudi ama upeleke watu mahali ulipeleka huyu? So utajiingiza kwa shida. So tafadhali jaribuni kutulia kwanza. Mtu ukirudi Kenya, tulia kwanza, ukuwe exposed, ujue hizi mambo, yeah.
And for me, I want to say, unaona sisi tunafikiwa maybe na the information, maybe mtu anataka mtu, that information, most of the time tunapatanga hizi information through social media kama watu wengine. Mi nataka kuadvise, tusikue wa haraka sana kuchukulia mambo, kuchukua hiyo mambo, cause the moment yani unaona kitu alafu unaichukua haraka, hakuna kitu umefanya uchunguzi ama nini, hiyo ndio kitu yenye inakuja kuaffect watu. Unapata ushakoniwa, unapata ushatupa pesa yako mingi, na unajipata kwa mambo mingi baya, because the moment like yani umepata ule mtu amekuja amekwambia huu kuna kazi, hujafuatilia, amekwambia kuna commission, hey, ndio huyo wewe ushapeana pesa, unaona, alafu sasa asha kubroke, unaanza kukuja kulia. Alafu pia acheni niwaambie like unaona saizi unaona mtu kama Susan ako na nini, ako na TikTok, ako na followers wengi. Unapata kuna mtu mwingine ashafungua TikTok yake, unaona anajiita Susan, Anakuja anaanza kuadvertise vitu, unaona. So wewe uko pale una trust sana Susan, unaona, huyo mtu ashapeana namba yake, una trust Susan, unachukua hiyo namba unaanza kuchat na yeye, unaona. Hutaongea na yeye na video call, ujue huyu ni Susan, unaona. Akikwambia hivi ushaanza kutuma pesa, unaona, unajipata kwa mtego, unaona. Na achani niwaambie hiyo kitu ina affect sana pia watu wenye wako huku Gulf. Cause mtu kama Susan, unaona, Susan anasaidianga watu wengi sana. Mtu akikuja pale na account fake anajiita Susan, ushamfuata, ashapeana namba, akuja kwambia yeye kuna mtu tunasaidia ama anataka kitu kama hii, ushatuma pesa, unaona. Unaenda hapo yani ushakoniwa. So tuache kutrust sana kila kitu, yani mtu akiona online usikuwe mtu wa kutrust sana, fanya uchunguzi kwanza, kama ni mtu amekwambia oh, hapa kuna agent fulani, kuna kazi mahali, just take a step one by one, yeah, until ujue the truth, ama ni kitu itakusaidia ama ni kitu yenye ya ukweli. So that's all I can say about that.
Yes, ni kweli hapo, kwa sababu in most cases unakutanga hao watu zile shamba zenye wana market ni shamba zenye hazinunuliwi, na ndio hii shamba ziweze kuuzwa, lazima watafute mtu ambaye ni influencer mwenye wanajua kabisa huyu akienda danganye watu wataingia box. Na ndio kwa maana wana target watu wenye wako nje ya nchi, wana target watu wenye wako outside the country. Juu wanajua wewe mtu mwenye uko outside the country, wanaweza hata kupeleka kwa plot yenye hata sio hiyo. Unaona, wewe unapiganga hesabu ukijua ni mahali fulani, lakini ile siku yenye utakuja kupewa title deed unapata umeuziwa mawe. Sijui kama unanipata, Susan. So vitu kama hizi ndio watu tunazima tu avoid, kwa sababu ni vizuri wewe mwenyewe ungoje, save pesa zako, ile siku utafika Kenya, enda ujionee shamba wewe mwenyewe kwa ground na ufanye due diligence kuhusu research.
Yeah, sure.
Uone kama uko una deserve kukua pale ama usiende ukajiingiza kwa shida, jipeleke mwenyewe, ndio hata pesa zako zikipotea utakuwa unasema ni wewe mwenyewe ulifanya nini, ulipoteza ukiona. So hizi story mingi za kusema oh sijui nini, no, tuache hao ma followers tunatafuta hapa, tunatafuta hao ma followers ndio ili tujisaidie. Tusitafute hao ma followers alafu turudi tumie tena hao ma followers kuwamaliza. Hao ma followers wanakutufuata kwa sababu wanatutrust. Lazima pia tuwatekea care na pia tuwa guide na pia wakiwa na shida tuwa nini. Tufai sisi ndio tunawaingiza kwa shida. They are not supposed to regret ati kwa nini sasa nilijionanga na Jackson. Wanafaa wa mahali popote wako wa feel proud kukua socialite ama kukua close na wewe, sababu since they know you or they knew you, you became like a family. Wamejifunza mengi kutoka kwako, na ndio kwa maana unaonanga mtu ako na followers. Huwezi gain call followers kama hawakupendi.
Yeah.
Okay? Yeah, thank you.
Okay, so guys, mimi ile kitu yenye naweza sema sana sana, mimi hata kuna watu wanakujanga kwa inbox ati wanataka tufanye collab sijui ya AIM Global, sijui wanataka tu, yani vitu mingi mingi, sijui Saito currency whatever, lakini mimi huwa nakataa. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuharibu haka ka brand kangu kadogo. Afadhali ka grow tu polepole, lakini nikiwa genuine. Juu the moment unaenda pale unaanikwa ati wewe ni conman, umekoni watu sijui nini, kama huyo demu vile alikuwa ameanikwa kila mahali na akakuja akajielezea, yani it was a very painful story. So alafu kitu ingine guys, kama wewe unanunua shamba mahali, si uko na watu huko nyumbani, watume waende waone, waende site, tafuta lawyer my friend. Afadhali utumie pesa mingi lakini upate kitu genuine. Tafuta lawyer na upeane mtu wa kwenu aende aonyeshwe hapo kwa site. Aya, kitu ingine yenye naweza ambia influencers, kama wewe unataka kutumiwa, first of all, kama ni maybe watu wana advertise mashamba, Nunua shamba kwanza, nunua shamba hapo. At least ukuwa unapea watu update ukiwa na title deed, kwa sababu hata utaenda upate shamba imeuziwa watu karibu 10, wewe uko Qatar, kitambo uende nyumbani utapata hata hiyo shamba ishalimwa ama maybe ishajengwa. Utaambia nini watu na wewe hata una pesa ya kutafuta malawyers, eh? Aya, kitu ingine, hizi kazi za, nimeona watu wengi wanataka sijui kazi za commission. My friend, let me tell you something, eh? Watu ofisi saa hii zimejaa hivi Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kakamega, Machakos, kila mahali ofisi zimejaa hivi. Na do you know what they are doing? Wanatumia license. License moja utapata inatumika na ofisi karibu 10. Na hata wewe utaenda ulipe ka commission kako, utaenda kwa hiyo ofisi next time utaambiwa, ah, hiyo ofisi hata sisi hatuijui. Na hata uliangalia ukaona hiyo ofisi iko fully registered. Mi najua ofisi mingi zenye zinafanya hivi, zenye hata nikikutajia huwezi amini, huwezi amini. Kwa hivyo wenye wanatafuta hizi kazi za commission, mimi hata I prefer kazi za, kama we ni dem, kazi ya nyumba iko afadhali kabisa hata kuliko kazi ya security. Hata I think kuna siku zingine tunakuanga na conversation na Susan Eliana tukichambua hizi kazi za commission na free jobs za madem. So ukifuatilia kazi ya security, waitress, baristas, drivers za madem, utakuja upate, yes, utatoa commission maybe 150 ama 130 ama 120 depending with the company and depending with the agency. Lakini my friend, utaenda pale utalipwa maybe 35,000 but utapata deduction. Maybe utaambiwa sisi tutakuwa tunakugharamia maybe transport peke yake ama maybe accommodation peke yake. Ujue food ni wewe, ujue internet ni wewe, shopping ni wewe. Utatoatoa hizo pesa, utabaki hata utakuja ubaki na 1000. Utapata hata housemaid mwenye ako pale analipwa pesa mingi kukuliko, na yeye ako na wifi, free wifi, anafanyiwa shopping. Hata kama afanyiwi shopping, mnajua vile tunafanyanga kikenya style. So utapata wewe mwenye ulilipa commission, wewe ndio unalipwa tu pesa tudogo, lakini for the men, our gentlemen, lazima ulipe commission, ikuwe ni kazi gani. For you to leave Kenya lazima ulipe commission. Mtu asiwadanganye ati hakuna commission ya majamaa. Upelekwe Qatar, uende huko ukuwe stranded in the streets of Qatar. Kazi za mwanaume lazima upeane commission. Sasa hapo ndio sijui, lakini si unaona mimi kama niko hapa Saudi nikiwa na my sister here Jackson, ndio huyu ako wapi? Ako Qatar. Lucy ndio huyu ako Iraq. Unaweza waambia hebu nitafutieni kale kanjenzi mnaona at least inaweza faidika nako. Kuna hata kazi za Kuwait ziko in process, lakini Susan is yet to communicate. Akishapata tu clear evidence, she will release everything to you girls. Kuna kazi mingi sana ziko Kuwait za majamaa na madem. So Susan ndio ako na hiyo sekta, so zikiivana tu ata nini kila kitu. Yeah, so thank you so much guys.
Yes.
Inshallah hizo kazi. So guys, tutamalizia na nikimalizia, nyinyi watu wenye mnarudi Kenya mkitoka Gulf, wachaneni. Ukitoka tu Saudi enda ukafocus na mambo yako. Ukitoka Dubai, umetoka Qatar, enda kwanza focus na mambo yako. Kama mtu unanunuanga nguo kwa mtandao, unaletewa kitu yenye hata ujui ni wewe umeoda. Unajua kuna vitu mtu unanunuanga, unakaa chini unajiuliza, hii kitu nilioda nikiwa soba ama nilikuwa mlevi? Hiyo ni kitu umebuy online. Nguo tu ya pesa kidogo Kenya. Investment za pesa mingi wachia kufanya kwa online juu utajiumiza wewe mwenyewe. Yeah. So tumalizie and tunashukuru sana kwa kutuview.
Okay, thank you so much. I'm so happy and humbled to be part of this conversation. Thank you so much, guys.
Yeah. So guys, hivyo venye Susan amewaambia, nyinyi mazee mchunge tu, mchunge watu, mjichunge tu sana. Hii mambo ya kutrust watu sana muache. Yeah.
Mimi sina mengi, ni hayo machache for now. I hope mmetupata vizuri. Yeah, tuchanuane tu hivyo hivyo tu. Thank you.
Okay, so guys, mimi sisi tuko hapa kuwachanua. Tuko hapa kuwaambia to explore Gulf countries, na hatuwezi taka kuona Wakenya wetu pesa zao zikipotea hivyo, unaona? Kwa sababu tunajua mahali hizo pesa zinatoka mbali. Lakini kama wewe ni mtu hujawahi travel, hujawahi panda ndege, sijui niseme nini. Na ile kitu yenye naweza ambia watu nikimalizia, tafadhali usiitikie utumiwe na watu, usiitikie uharibiwe brand yako. People outside there, hakuna na sana sana wale wenye unaita marafiki zako, be very careful with them. Wanaweza kuwa wanataka tu ka brand kako kaende chini, uanikwe. So manze, be very careful. Yeah, so thank you so much for watching up to this point. By the way, we don't take your support for granted. We really, really appreciate. Eh? We appreciate you guys. Kwa hivyo tuko hapa kuwapea kila kitu yenye mnataka. In case you have any question, ask at the comment section. We are here to answer you. Let's have some conversation at the comment section. So guys, we are here with Jackson 254, Susan Eliana, Lucy Daniel Channels, and I, the Ivano TV. Bye guys for
Bye.
now. Cheers.
We love you. Thank you.